Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havina hofu kwa yale ambao kwamba watakenda kukutana nayo huko akhera, hawana hofu. Wala yahzanun, wala hawayasikitikii yale waliyaacha huko duniani. Kwa nini? Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, bishara hapa hapa duniani. Ndio maana leo twasema mtu ukimwona kenda kuzikwa na watu wengi usione ni bure, ni mtaji ule ameuchuma hapa duniani kuishi na watu kwa tabia njema. Na ndio bishara zile Mwenyezi Mungu anazozitoa, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mtu aonekana na wenzie kwa ndoto nzuri, watu wanakwenda kumpa bishara kama zile. Hakuna kitu duniani kama husnul khuluq, kuishi na watu, kutokudhereu mtu kwa vyovyote vile alivyo. Na Allah kwenye Qur'anul Karim alipolizungumza jambo la tabia akasema, waqulu linnasi husna, sema kuzungumza na watu, sio lilmuslimin, kwa watu ulimwengu mzima ukizungumza nao sema kwa yale yaliyokuwa mazuri. Na mara nyingi tunawakumbusheni ikhwatal iman, sheria yetu ya Kiislamu hii Mwenyezi Mungu ameigawanya katika mafungu mawili, kuna ibadati na kuna muamalati. Hilo lazima ulijue akilini mwako, liweke. Ibadati ni zile tunazozifanya, funga, haji, siyam, hizi zote ni ibadati. Alafu kuna upande wa pili ni muamalati, jinsi unapoishi na watu. Kuna wakati hizi ibadati hizi fungu la mwanzo hazipokelewi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa muamala wako na watu sio mzuri. Na visa viko vingi katika hivyo. Yule mwanamke wa kibani Israeli alimfungia paka, hakuwa na muamala mzuri, au akimuudhi jirani yake, lakini ilikuwa afunga afanya hivi, amali zake zote zilikataliwa. Chunga sana hizi janibu mbili.